Kuzungumzia mambo mengi sana na nikaahidi kwamba kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hizi changamoto ambazo tunakutana nazo sisi madaktari wa kienyeji, hasa unapokuwa umefikiwa na mgonjwa kutoka sehemu mbalimbali, ughaibuni huko na sehemu zingine.
Mm. Yeah.
Kumekuwa na changamoto kubwa ambapo unaweza ukakuta daktari umefikiwa na mgonjwa ambaye yuko mahututi sana, ameshatibiwa hospitalini imeshindikana, ameshatibiwa, ameshakwenda kufanyiwa maombi imeshindikana, kaletwa kwetu hapa, lakini unakuta tunakutana na changamoto za kuijiwa na wale ambao tayari walishapandikiza maradhi hayo.
Mm. Mm. Yeah.
Aidha wanakuja katika tabaka tofauti tofauti, aidha kutaka radhi kwa ajili ya kumwacha mgonjwa wao, au pengine wanakuja kiubabe, makame nguvu, kutishia ili umwache.
Mm. Mm. Okay.
Kwa kumekuwa na maswali mengi sana ambayo nilikuwa nikipokea kulingana na mada hiyo, nikaona niitengee muda kwa ajili ya kuweza kuizungumzia hiyo.
Mm.
Nafikiri ndio naomba leo tuweze kuwapa ukweli kuhusiana na taratibu hizi.
Yeah. Eh. Okay.
Yaani mgonjwa kutoka kwa daktari mwingine kuja sehemu nyingine inategemea na aina ya daktari ambaye amekutana naye.
Mm. Yeah.
Unajua, kwa kiasi kikubwa sana sisi madaktari tuna utofauti.
Mm.
Unaweza ukakuta unachukua ile pesa then yule mgonjwa baadaye ya kumsaidia yeye ikatoa 300,000, umepokea milioni 20 tayari.
Mm.
Wewe unaona hivi kweli niiache milioni 20 kwa mgonjwa katoa matibabu yake shilingi 300,000?
Mm.
Haiwezekani. Kwa hiyo unaamua sasa kuikuwa mmoja ya wale, sijui umeelewa.
Ah.
Baada ya kuwa umsaidie huyu mgonjwa, matokeo yake unampa dawa ambazo sio umeelewa?
Mm.
Unampa dawa ambazo sio, ataendelea kutibika pale na kuwaaminisha ndugu za yule mgonjwa kwamba yuko kwa daktari anatibika, kumbe wewe tayari umeshapokea kitita chako, umetulia, unawadanganya watu.
Mm. Sure.
Si umeelewa?
Mm.
Kwamba atakutibu, si unaona anaendelea vizuri, si nani vitu kama hivyo.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Matokeo yake nakupa dawa ambazo sizo. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo utajikuta huponi wala hubadilikiwi na chochote.
Mm.
Mwisho wa siku unaamua kuondoka, kubeba mgonjwa, I mean wanabeba mgonjwa wao wanakupeleka nyumbani.
Mm.
Unasubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Si umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana.
Mm.
Ubabe upo, wanakuja kwa ubabe, tuachie, tutakufanya kitu kibaya, sijui nini.
Eh.
Wakishagundua kwamba hapa ni dhaifu, huyu lazima tu atalegea, atatuachia mtu wetu.
Mm.
Lakini kama ukikaza na wewe vizuri kwamba fanya unaloliweza, mwisho wa siku anakwenda moja kwa moja sasa kwenye kutubu.
Ah.
Bwana samahani bwana, tunaomba tusaidie, tuachie mtu wetu, tumetoka naye mbali, changamoto ambazo ametupitisha huyu mpaka tumemfanya hivi ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Yeah. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wanakuja kwa tahadhari. Lakini sasa ukuta wewe umesimamia msimamo wako, na madaktari ambao mara nyingi huwa wanakubali rushwa ni wale madaktari wenye asilimia kubwa ni wale ambao hawatumii marohani.
Mm. Okay.
Sio, umeelewa?
Mm.
Mfano daktari ambaye anatumia jini katika utabiri wake, jini katika uwezo wake wa kiganga, inakuwa ni ngumu sana kuchukua ile rushwa, kwa sababu anayemfanya kumpa miujiza ya kuweza kuponesha watu hana utayari wa kuweza kupokea ile rushwa.
Mm.
Tafsiri yake yule rohani aliyokuwepo kichwani anakuwa hana utayari wa kuweza kupokea, wa kufanya wewe upokee ile rushwa.
Mm. Rush.
Sawa? Kwa sababu kama pesa yule rohani anakupa, sawa, ukaingie tamaa za nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu lazima akuulize, uwe pesa upate? Sio, umeelewa?
Mm.
Jibu napata. Tamaa ya nini?
Mm.
Lakini ukuta mganga hana marohania, anaingia tamaa mapema sana, sababu hawezi akaiacha milioni 10 kwa thamani ya shilingi 300,000 au 250,000 au 600,000.
Mm.
Umeshaelewa?
Mm.
Utaonekana wazimu.
Mm.
Yaani ikatokea kwamba mganga huyo kwamba amepokea ile rushwa, kaishakula ile pesa, alafu mwisho wa siku atengeneze msimamo ya kwamba siwaachii mgonjwa. Sijui umeelewa? Siwaachii mgonjwa wenu. Pesa yenu mmenipa nimekula, lakini siwaachii mgonjwa wenu. Hapo sasa unaenda kutengeneza vita nyingine. Kumbuka kwamba hawa wachawi wana ushirikiano mkubwa kuliko maelezo, tofauti na sisi waganga. Si umeelewa?
Mm.
Kwa sababu kwanza unapoweka nani, hiyo tunaita ni dhuluma kama dhuluma zingine.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Umepokea kitu kwa mtu, alafu mwisho wa siku usimtimizie hitaji lake, hiyo ni dhuluma kama dhuluma zingine. Kwa hiyo hata kama watakusanyana salenge lile, tunaita salenge. Salenge ni ule mwaliko wa wachawi, umeelewa, kutoka sehemu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kukupiga wewe ni rahisi sana.
Sure.
Umeelewa? Hasa ukikutwa ni daktari ambaye hutumii marohani, hutumii nguvu za majini, wao kukufanikisha ni rahisi sana. Si umeelewa?
Ni rahisi sana. Kwa hiyo sasa labda tu ujitoe sadaka kwamba mimi niko tayari kwa lolote, nimekula pesa yenu, nifanyeni lolote. Kama umeachoka maisha sawa, mpaka wakishajikusanya wanani wachawi zaidi ya 200, sawa, kwa wewe mganga mmoja, hata kama ukiwa na kinga 10, 20, 30 ndani ya mwili, kwa sababu kila mchawi ana nyenzo yake, anaingia kwako kwenye mwili wako kwa nyenzo yake kaishikilia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kukuangamiza wewe. Sijui umenielewa? Naam. Kwa hiyo kama umejichoka kwamba bwana, mimi maisha haya niliyokula duniani yanatosha, unakula tu milioni 20 yao, alafu unawanyima mgonjwa.
Sawa. Na
Yaani mfano mchawi labda pengine unakuwa umerogwa Tanga, sawa, mgonjwa umeletwa huku, sawa, na yule mchawi wa Tanga akagundua kabisa kwamba huyu tuliomtengenezea maradhi Dr. Riziki yuko Dar es Salaam, sawa, Riziki yuko Dar es Salaam, akitaka kutoka kule aje Dar es Salaam kwa lengo la kukutengenezea maradhi au kuwa karibu na wewe kwa ajili ya kuendelea kulifanikisha la kwake, kwanza lazima akutane na uongozi wa eneo husika. Sio, umeelewa? Lazima akutane na uongozi wa eneo husika kutoa taarifa kwamba jamani, kuna mgonjwa wangu amekuja huku, ana maradhi haya na haya na haya, na changamoto zilizonipelekea mimi kumpa maradhi hayo ni haya. Kwa hiyo nimefikia kwenye uongozi huu kwa lengo la kuweza kupewa nguvu ya ufuatiliaji wa jambo hili. Sijui umenielewa? Kwa hiyo baada ya hapo sasa anapewa nguvu na uongozi wa sehemu husika kwa ajili ya kuendelea kukuangamiza. Na ndio maana nikasema kwamba wana umoja kuliko maelezo. Endapo sasa ikatokea huyo mchawi kakiuka taratibu zao za kiuchawi, katoka tu huko atokako Tanga kwa ajili ya kuja kukufuatilia wewe labda Chazi, sawa, matokeo yake akashindwa kuweza kuwashirikisha hawa waliopo. Ina maana kitakachomkuta sasa, kwa sababu kuna mawili hapo. Unaweza ukajikuta anakuja kwenye nyumba ambayo ina mazindiko ya kila aina, matokeo yake anabaki pale. Akishabaki pale, msaada wa wachawi wenzake hatoupata kwa sababu ameingia kinyume cha utaratibu. Si umeelewa? Itokee tu labda huruma zao kwamba huyu ni mwenzetu, japokuwa hajaingia kwa utaratibu unaohitajika, tumsaidie. Itokee tu hivyo sasa, hiyo tunasema ni hisani. Ha? Lakini vinginevyo wanaweza wakakuacha ukadhalilika, ukaitwa mchawi mkubwa, si vitu kama hivyo vinatokea sana. Umeelewa? Ndio maana unaona watu mara sehemu fulani kuna mtu kaanguka, sijui alikuwa na ungo kaanguka, sijui wamemkuta juu ya nyumba, sijui nini, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa sababu wanakuja bila taarifa. Sasa wachawi huwa wana taratibu zao na wao. Mfano ukikuta umeshaunganishwa kwenye kile chama, sawa? Yaani uko kwenye kile chama chao. Mfano sisi Watanzania bwana, si ndio? Watanzania mfano. Sisi ni Watanzania. Lakini pamoja na Utanzania tuna vyama vyetu. Si umeelewa? Mfano Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa. Chadema ni chama cha kisiasa. Sasa unakuta anapokiuka zile taratibu za kichawi, lazima apelekwe kwenye mahakama ya kichawi kwa ajili ya kwenda kuadhibiwa. Si umeelewa? Kwa sababu ni mwanachama kwenye hicho chama cha kichawi. Lakini kuna wachawi wengine unakuta yeye anajitegemea. Mfano tunavyoona mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, si umeelewa? Na wao wako hivyo. Unaweza ukakuta ni mchawi, lakini mwisho wa siku anakuwa ni mchawi wa kujitegemea. Hata kama afanye baya, anajua mimi mwenyewe nikifanya baya litakalonikuta ndio, nikifa sawa, nisipokufa sawa. Si umeelewa? Ukiwa uko kwenye kile chama chao kile, uko kwenye ile system yao, tafsiri yake unapokuwa umekiuka jambo fulani, lazima wakuchukulie hatua za kinidhamu. Na upande wa adhabu kubwa, pengine unaweza ukakiuka adhabu jambo lao fulani ambalo tayari wameshaliwekea mikakati yao. Unapokwenda kulikiuka pale, miongoni mwa adhabu zao kubwa wanaweza wakachukua hata kizazi chako. Si umeelewa? Kama una mtoto, unakuta wanachukua hata yule mtoto kwa ajili ya kuweza kulipa, kuclear ile adhabu uliyoifanya. Si umeelewa? Na endapo ukasema sasa mimi najitoa kwenye huu mfumo, nibaki kuwa mchawi wa kujitegemea, lazima ulipe faini. Si umeelewa? Huwezi kutoka tu kienyeji, lazima upigwe faini. Na ukishindwa kuweza kutoa ile faini wanayoitaka wao, si umeelewa? Ni lazima waende wakachukue kizazi chako, aidha mtoto, aidha mama. Sasa kama utakuwa tayari ni wewe, aidha mama au mtu wako yoyote wa karibu. Ndio mifumo zao zilivyo. Kwanza kabisa itambulike, Mchawi kabla ya kukuloga, sawa, hatua anazozipitia, kitu cha kwanza, Bwana Chazi anaangalia sasa, nataka kumloga Chazi saizi. Kwanza anaangalia ukali wa mizimu yako. Hilo ndio jambo la kwanza, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasimama imara katika kuweza kutetea uhai wako ni Mwenyezi Mungu, mizimu yako na mambo mengine. Si umeelewa? Kwanza anachokiangalia yeye, kwa sababu mchawi ana kawaida ya kuto kumuogopa Mwenyezi Mungu. Hilo li kwanza litambulike. Si umeelewa? Alivyokuwa na upumbavu, unaweza ukakuta anaiogopa sana mizimu kuliko Mwenyezi Mungu. Si umeelewa? Anaiogopa mizimu kwa sababu gani? Na kwa sababu anajua kabisa kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu nikifa ndo nitaikuta, lakini mizimu ina uwezo wa kuniadhibu nikiwa hapa kwa akili zake. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa asilimia kubwa wachawi wengi wanaogopa sana mizimu ya mtu kuliko Mwenyezi Mungu. Si umeelewa? Ndio maana kitu cha kwanza wanaangalia kabla ya kufanyia ubaya wewe, wanaangalia ukali wa mizimu yako iko vipi. Ukali wa mizimu wao wanazipima kulingana na uwezo wao. Sawa, kulingana na uwezo wao wa kichawi. Wanajua tu kabisa kwamba huu mzimu wa huyu bwana ni mkali. Na wanakwenda miongoni mwa majaribio, wanaweza wakasukuma kitu kidogo tu kwako, kikadunda kile kitu kisiingie. Mwisho wa siku wanajua kabisa kwamba hiki ni kipimo kidogo cha kugundua kwamba huu mzimu wa huyu bwana ni mkali. Wanapokupima wewe kwa njia zao wanazozijua na kuona kabisa kwamba wewe mzimu wako huu ni mkali, sawa, hauwezi kuingilika kwa namna moja ama nyingine. Kwanza ikumbuke karibu koo zote ulimwenguni, koo zote unazozijua wewe ulimwenguni zina wachawi. Yaani uweze ukakuta wewe Chazi ukoo wako hakuna wachawi, wamo. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ili nikufanikishe wewe kwanza kukuloga, lazima nishirikiane na koo zako na wachawi walioko kwenye ukoo wako, kwa sababu nikishashirikiana na wachawi ambao wako kwenye ukoo wako, itakuwa ni rahisi mimi kufanikisha jambo langu, kwa sababu yule ndo anajua tambiko lako lilipolalia ni wapi. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukakuta mzimu wako ni mkali, lakini nikitumia njia ya mtu wako wa karibu kwenye familia ambaye anajua tambiko lako lilipolalia ni wapi, ni rahisi mimi kufanikisha dhana yangu. Si umeelewa? Lakini nikigundua mzimu wako ni mkali, alafu ning'ang'ane kuja mimi kama mimi, labda kama nataka kufa. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima ashirikiane na mtu wa karibu kwenye ukoo ambapo anajua kabisa chimbuko la tambiko la Chazi limelalia mahali fulani, ndipo mimi nitakwenda kufanikiwa. Na hata wewe ukianza kuzunguka kwa waganga sasa, sawa, unaweza ukapita huko ukamwambia bwana wewe ni shangazi yako, ukapita ukaambiwa bwana wewe ni mjomba wako, si ukaambiwa si mdogo wako ndio anakufanyia hivi, vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa sababu tayari katika pigo langu mimi mtu baki wa nje nimekupiga wewe, nilishirikisha watu wako wa karibu, ukoo wako, ambao ndo wanajua asili ya kitovu chako kilipolalia. Akitaka kukuloga, endapo kama tambiko lako au mizimu yako ni mikali, lazima aende akatafute ukoo wako. Yaani katika ukoo wako wewe lazima akatafute watu ambao wanashabiana akili. Yaani nikimaanisha kwamba wachawi wenzake kwenye ukoo. Ikumbuke nimesema kwamba kila ukoo ulimwenguni una uchawi. Yaani kila ukoo, hakuna ukoo ambao hauna uchawi. Kila koo lina uchawi. Kwa hiyo nikigundua wewe mizimu yako ni mikali, nafanya kila hali kugundua kabisa katika ukoo wako wewe ni kina nani ambao unaruka nao. Na dili na wale wale. Si wanajua kitovu chako kilipolalia. Wakienda kukifyatua kile kitovu, nampa kazi yeye mwenyewe, tena kampa kazi yeye mwenyewe ya kukupiga. Umeelewa? Ukienda kwa gao unaweza kumuona yeye, usinione mimi. Si umeelewa? Unamuona yeye na usinione mimi. Anaonwa yule anayeshika dawa ile kumnuia Chazi. Mhusika mkuu haonekani, nishagawa kazi hapo tayari. Umeelewa? Kwa hiyo mifumo huwa iko hivyo, ni kuwapoteza maboya waganga. Kwamba dhamira yangu mimi ni kukutandika kichaa wewe, ni kukupiga nani maradhi wewe. Ili nikufanikishe vizuri mizimu yako mikali, namtumia labda pengine shangazi yako au mjomba wako. Lakini katika kupitapita kwa familia yako wewe, kuhangaika kule, atakayeonekana ni yule, sio mimi. Ndio mifumo halisi inayotumika. Hakurupuki tu kuweza kukupiga kitu, lazima kuna hatua wanazozipitia kuhakikisha kwamba wanakufanikisha. Na Mimi wazo langu, ushauri wangu, sehemu pekee ya kwenda kutatua changamoto za kichawi ni kwa waganga wa kienyeji, waganga wa utafiti wa mitishamba. Sawa, ndio sehemu pekee, kwa sababu ikumbukwe kwamba kuna mganga na kuna mchawi. Mganga ni discipline ya mchawi, sijui umeelewa. Sasa na mchawi yeye anachokiweza ni kuharibu peke yake. Ukimpelekea mgonjwa kwenda kutibu, yeye hawezi. Yeye ni kazi yake ni kuharibu. Lakini mganga ana discipline wachawi, lakini pia ana uwezo wa kwenda kutibu pia. Si umeelewa? Ana discipline wachawi, mganga huyo ana discipline wachawi na ana uwezo pia wa kuharibu, lakini ana uwezo pia wa kutibu. Mambo matatu. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa itakuwa ni ajabu sana unapomshauri mgonjwa ambaye katupiwa majini kichaa kwenda kutibiwa kwa mchawi. Si umeelewa vizuri? Yaani wewe unatoa tatizo kwa mchawi, alafu mwisho wa siku unamtafuta mchawi huyo aende akakutoe tatizo lako. Hali ya kuwa yeye kazi yake kubwa ni kuharibu, kutibu hawezi. Kwa hiyo sehemu pekee ya kuweza kukimbilia kwa ajili ya mgonjwa kwenda kutibiwa, haswa mwenye changamoto za kichawi, ni kwa mganga wa tiba asili. Si umeelewa? Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana.
Unaweza ukaona mambo mengi tunayaona yanatokea sasa hivi. Mambo mengi sana unasikia huku, sijui kuna bana, sijui umedumbukia kwenye maji, sijui huko kajitosa mwenyewe baharini, sijui vitu vingi sana.
Ndio.
Kwenda kuchunguza ni changamoto ya akili. Lakini ukienda kupekua pekua undani zaidi, unaweza ukabaini mambo mengi kabisa. Mtu ana mashetani yake kapandisha, kaamua tu kujitupa. Umenielewa? Sehemu yoyote ya hatarishi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana zinazojitokeza, lakini sasa changamoto nyingine kubwa ni kwenye imani. Wewe unapokuwa una maradhi labda ya kiakili, wanasema afya ya akili. Umeelewa? Unapokuwa na matatizo ya afya ya akili, kwanza lazima ujue matatizo yako ya afya ya akili yanatokana na nini. Umeshaenda Muhimbili, umepimwa, sawa, afya ya akili, ukaja ukagundulika hawaoni chochote ambacho kinakupelekea kuafektika kwa akili zako. Si umeelewa? Hilo ni jukumu la sehemu ya pili kwa waganga. Kule ndo wataenda kutatua changamoto zako. Wamekwenda hospitalini, wamepima, hawajaona chochote. Mbona huyu mtu, mbona mtu hana tatizo lolote? Umeshapelekwa kwenye maombi, wameomba, lakini bado mambo yako pale pale. Sehemu nyingine ni wapi? Nenda kwa waganga. Mganga sio mchawi wa kukuharibu wewe. Mganga anachokifanya kapewa karama na Mwenyezi Mungu huyo huyo kuweza kukusaidia wewe kuondokana na hizo changamoto. Sio kwamba kila mtu atamuwezesha uwezo, anawezesha wachache. Sio, umeelewa? Kwa sababu hata huyo mchungaji mwenyewe pastor kawezeshwa ule uwezo na Mwenyezi Mungu kuweza kufanya maombi na watu wakafanyaje? Wakapona au wakafanikiwa. Kwa hata mganga wa kienyeji sio kwa karama zake, ni karama za Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuwezesha wewe akupe miti shamba upone. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoona kwamba mtu ameshatoka hospitali, kashatoka hospitali, matatizo yako yako pale pale. Kampeleka kanisani, matatizo yako pale pale. Wametokea washauri, mpelekeni kwa Dr. Riziki au mpelekeni kwa Dr. Ali. Matokeo yake, bwana huko ushirikina, bwana mnaenda kuendekeza ushirikina, acheni tu. Matokeo yake mnampoteza mtu bila kufikiri tu. Hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba watu wangu waliangamia kwa kukosa maarifa. Uwezo niliokuwa nao mimi sio wa kutoa kwa mtu. Sio, umeelewa? Ni wa kutoa kwa Mwenyezi Mungu, mimi kaniwezesha nisaidie wengine. Sasa ukitengeneza imani hiyo kwamba mimi ni mchawi na kuacha, na mimi hapa napokea watu ambao wenye imani zao kwamba huku nitakwenda nikafanyaje nikapona. Na unapokuja kwa imani utapona kwa imani. Sio, umeelewa? Nitaweka ya kwangu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia imani yako ni sehemu mojawapo ya wewe kuponya. Kwa hiyo iko hivyo. Ni waase tu baadhi ya familia ambazo wanahisi kabisa kwamba wakimleta mtoto wao labda kuja kufanya tiba hizi za asili, tiba za kiutamaduni, tiba za kiganga, wanakuja kupotea, labda wameingia kwenye shirki. Hakuna kitu kama hicho. Si umeelewa? Ni yule uwezo nani, sijui tuseme ni ule uwezo wa kufikiri tunakuwa ni mfinyu. Na tayari kwa kuwa tulishalishwa sumu kwa kipindi kirefu kwa kuamini kwamba hizi tamaduni zetu sisi ni ushenzi, na tunafanya hivyo. Kwa ni waase wenye kuamini waendelee kuamini, wenye kuendelea kupotoshwa waendelee kushikwa masikio haya.
Ndio.
Na labda kwenye upande wa kuwajazia watu wangu, Kwa sababu kuna sisi hapa tuna mifumo, sawa. Anapokuja mgonjwa, sawa, anapokuja mgonjwa kufanya tiba, aidha muhitaji au mgonjwa, anapokuja kufanya tiba hapa, kitu cha kwanza anaingiwa kwenye vipimo, tunathibitisha kwamba hizo changamoto zake zinatokana na nini. Tukishazijua sababu, sawa, tunaenda kusimama kwenye kuondoa zile sababu zinazosababisha mitihani yake. Tukishaziondoa zile taratibu zote mwanzo mpaka mwisho, sawa. Mfano mgonjwa mmeshamtibu A to Z, mmemaliza, lakini maradhi yake yakaendelea kuwa pale pale. Hatua ambayo huwa tunaichukua sisi ni kuweza kumpeleka kwenye falme za kimizimu kwa ajili ya kwenda kuomba msaada, sawa. Kwa sababu kuna wachache wamekuwa at the same time unakuta anaweza akaongelea pembeni kwamba nimeenda kwa Dr. Riziki lakini sijapona hivi na hivi, vitu kama hivyo. Sasa tu ni wataarifu wao kupitia nafasi hiki na kipindi hiki kwamba unapoona kwamba tatizo lako halijaondoka ndani ya mwili, rudi au nisumbue, kwa sababu mimi ni daktari na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha nasikiliza changamoto za watu na kuwasaidia. Kwa hiyo unapoona kwamba umeshafika kwangu na kisha umetibika, labda umekaa ndani ya mwezi mmoja wa matibabu yako au siku 21, wiki 3 kwenye matibabu yako, ukaona kwamba hujafanikisha matibabu yako, sawa, aidha katika swala la kiuchumi au katika swala la kimaradhi, nisumbue, daktari, nimekuja lakini bado mambo yangu natoka, nimemaliza tiba ni almost mwezi wa pili, sijaona bado shida nini, hebu nichunguze kwa umakini, sawa. Nitakushauri uje, au unaweza nikakuchunguza hata huko uliko, unatuma picha yako na kuchunguza vizuri, tunagundua kwamba ni nini shida, mbona tumemaliza tiba zake, si umeelewa? Tukishaenda kugundua labda pengine, kwa sababu hata hizi mizimu hizi tunazozungumza, unaweza ukakuta mzimu wake ndo umefunga sehemu fulani usifanikiwe. Yaani zile changamoto zote za kichawi tumezimaliza, lakini kumbe kuna mzimu ambao wewe uliusahau nyumbani kwenu, na ndio ambao umeshika uchumi wako, na ndio ambao umekamata maradhi yako. Kwa hiyo jukumu ambalo nitakalolifanya mimi ni kuweza kukuchukua na kukupeleka kule kwenye mzimu, sawa? Kwa sababu mimi jukumu langu la kukutibu limeisha, nimemaliza changamoto, lakini we bado mitihani yako bado ipo. Kimbilio langu mimi kama daktari ni kwenda kuomba msaada wa kimizimu kwenye sehemu ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Si umeelewa? Tutakuchukua, tutakupeleka kule. Kule tunaenda kuomba msaada wa matibabu yako, kwa sababu ngwe yetu inakuwa ndio imeishaishia pale. Inatakiwa sasa mizimu itusaidie. Na unaweza ukawa labda pengine mizimu yako haijakufunga kwa namna moja ama nyingine. Mnaangalia kwenye kipimo, mnajaribu kuuliza labda mizimu yake huyu Chazi itakuwa imemfunga. Hakuna. Jukumu langu mimi sasa, kwa kuwa nimeshamaliza tiba kwako na hujafanikiwa, nitakunyenyua kukupeleka pale kuomba msaada wa kimizimu kutatuliwa changamoto yako. Kwa hiyo tukishatoka pale, tafsiri yake wewe unakuwa tayari umeshaagana na hizo changamoto, kama ni za maradhi, kama ni za kiuchumi, zinakuwa zimeishaishia kule. Si umeelewa? Ndio mifumo ambayo tu wanayo hata wenzetu wazungu. Umenielewa vizuri? Mtu anapokuwa ameshatibiwa Muhimbili, maradhi yapo. Katibiwa Mloganzila, maradhi yapo. Kapelekwa sijui Lugalo, maradhi yapo. Mwisho wa siku familia inarudi nyumbani, tunapiga pumzi mpya. Jamani, tunafanyaje? Twendeni India. Wanakunyanyoa kukupeleka India, unaenda kupona. Sasa sisi huku kwenye kienyeji, sehemu yetu ya India sio India hii ya Wahindi, India ya kimizimu. Unapokuwa tayari changamoto zako hazijatatulika, tunakunyanyua kama ulivyo, tunakupeleka kwenye mizimu kuomba msaada wa kimizimu ya tiba. Kule ndo unakwenda kufanyaje? Kufunguliwa. Kwa hiyo endapo umeona tatizo lako bado lipo, usisemee pembeni, nimeenda kwa Dr. Riziki sijatibika, changamoto zangu ziko pale, nimetoa pesa. Unaanza kuzisemea pesa sasa. Unaanza kuzisemea pesa kwamba nimetoa pesa lakini sijasaidika, sijui nini na nini. Rudi kwangu nisumbue, kwa nini changamoto zangu bado mimi nimekaa pale? Nitakwambia kama daktari, hebu njoo, nitakupeleka sehemu ambako ninakokuamini kwamba huko ni kwa mwisho. Usipotibika huko, msubiri kudra za Mwenyezi Mungu peke yake. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndo mifumo ambayo tumeitengeneza sisi. Lakini lingine la kuongezea katika hapo hapo, mtu anaweza kumkuta yuko Marekani, sawa? Tumeshamfanyia vipimo hapa kupitia mfumo wa jina lake, jina la mama yake na picha yake. Tunamrudishia ujumbe wa changamoto zake tulizozibaini akiwa Marekani. Matokeo yake anaandaa safari ya kuja Tanzania.
Akishafika hapa Tanzania, labda matatizo yake yanakwenda ndani ya mwezi mzima, lazima awe hapa kuyatatua, au ndani ya siku 14 awe hapa kwa ajili ya kuyatatua. Lakini anakuambia kwamba bwana, nimekuja daktari, lakini wiki yangu ni moja, inatakiwa nirudi kazini. Hapo pia kuna changamoto, unakuwa huna tofauti na mtu ambaye amekuja kununua dawa. Sawa? Kwa sababu ikumbuke kuna mtu ambaye anakuja kufanya tiba na mtu ambaye anakuja kununua dawa. Si umeelewa? Ndio ile tunageuza kwamba kuna daktari na kuna wauza dawa. Kwa hiyo utatufanya sasa tuingie kwenye section ya kukuuzia dawa, sawa, hali ya kuwa ulitakiwa kuweza kutibiwa. Kulingana na haraka yako, tutakufungashia dawa kabla hujamaliza matibabu na utaondoka. Ukiondoka kule, changamoto zako zinaweza zisiishe kwa asilimia zote, ukilinganisha na mtu ambaye kaishafika hapa kakaa wiki zake 2 au 3 za matibabu yake kayamalizia. Ikumbuke katika mfumo mzima wa matibabu, mfano mtu unakuwa umejaza fomu nzima, sawa? Fomu nzima nikiwa na maana labda pengine una vifungo ndani ya mwili, una vifungo vya nje ya mwili, una nuksi ndani ya mwili, una kivuli cha kukataliwa, una nyota zako zimeshuka, labda pengine una kivuli cha kufungwa, una kivuli cha kuzimwa, una mapepo shari. Umeelewa? Hiyo ni full package. Unayo hiyo, siwezi kuitibu kwa wiki. Si umeelewa? Nitakuongopea tu. Hiyo inakwenda ndani ya wiki 2 mpaka 3 katika matibabu. Sasa unapokuja na changamoto kama hizo, ukanipa ratiba yako ni siku 5 Dar es Salaam, unatakiwa urudi nchini kwako, matokeo yake mimi nitafanya vitu vya msingi vile vya kama ni kuvunja rada sijui huko kwenda kutengua kiapo, nitavifanya hivyo vitu, nitakufungashia dawa, utaenda utatumia kulingana na maelekezo niliyokupa, lakini hutofanikiwa kwa 100% ukilinganisha na mtu ambaye katekelezea tiba hapa. Sijui umenielewa? Na ndio maana sasa hivi tukaona kwamba wambali na wenyewe tuwafikishie huduma, sawa? Mfano Mombasa, Nairobi, sasa hivi watu wanaishia kule kule kufanya tiba, hafiki huku. Si umenielewa? Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Tuna sehemu za kwenda kusemea, lakini unapokaa unazungumzia kule nje unakosea. Nifate daktari, bado naona hapa kuna hiki na hiki, tushauriane tunafanya nini bwana, hebu njoo, kama tatizo ni hilo njoo tukupeleke kwenye hatua ya mwisho huko, ndio tunakwenda kumaliza kila kitu. Umeelewa? Njoo, kwa sababu katika kuto kufanikiwa kwa mtu, kwanza ikumbukwe inatokana na mambo matatu mpaka manne. Jambo la kwanza, unaweza ukatibiwa mpaka mwisho, changamoto ikawa kwa madaktari, kwa sababu hapa na madaktari wengi. Unaweza ukawa labda pengine changamoto zako hizo hazijatatulika kwa asilimia zile tunazozikusudia. Aidha aina ya daktari aliyekuwa akikushughulikia wewe alikuwa hayuko makini katika utendaji wake. Na ndio maana sasa hivi tumeona tuliondoe hilo kwa kutengeneza vipindi vya kila Ijumaa vya mafundisho pale, semina ya utendaji.
Okay.
Sio, umeelewa? Kila Ijumaa tuna vipindi kwa madaktari wote hapa. Sio, umeelewa? Aelewe Ndugali inaingia wapi inatumikaje. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaweza usifanikiwe aidha kwa aina ya daktari uliyokutanisha naye. Sawa? Unaweza usifanikiwe labda pengine kwa mifumo uliopewa ya matumizi ya dawa zako hujaenda inavyotakiwa katika manuizi, kwa sababu kila dawa lazima uiagize inaenda kufanya nini ndani ya mwili wako, usioge tu kama maji. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaenda tofauti na kile ulichoelekezwa na daktari, mwisho wa siku ukajikuta unafeli. Hiyo ni njia ya pili ya kukufanya usifanikiwe. Njia ya tatu, labda pengine mizimu yako imefanyaje, imefunga kwamba wewe usifanikiwe. Tutakutibu, baada ya hapo tutakupeleka mzimuni. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii ya upande wangu mimi labda pengine ni aina ya madaktari kukutana nao wamekushughulikia vibaya. Kwa sasa tuko kwenye taratibu ya kuweza kuondosha changamoto hiyo kwa kuanzisha semina maalum za kila wiki. Kila Ijumaa tunakuwa na semina hiyo, na kila baada ya miezi 3 tunatoa mitihani kujua ni nani ambao yuko vizuri. Kwa hiyo wale ambao wako vizuri ndio unakuta wanakabidhiwa mgonjwa. Bwana, tunakabidhi mgonjwa huyu, changamoto yake hizi, fomu yake hii hapa, ina hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mpaka mwisho wa matibabu yake yule mgonjwa ukienda kumleta kwenye kipimo kuthibitisha, zile changamoto zote zimeondoka, kwa sababu tayari daktari aliyokabidhiwa naye kapitia semina na kafaulu mtihani ambao anapewa kila baada ya miezi 3.
Kabisa.
Sio, umeelewa? Tumeona tuliondoe hilo Kwenye lawama za watendaji, kwa sababu unakuta mtu yuko ughaibuni lakini anatamani akifika Tanzania Dr. Riziki ndo amtibu mpaka mwisho. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu napokea simu kwa siku zaidi ya simu 60 kwa siku. Umeelewa? Nipokee simu, nipime wagonjwa, nikuhudumie, nawezaje? Kwa vyovyote lazima nigawe elimu kwa madaktari wangu kwa ajili ya kuweza kunisaidia taratibu hizo. Si umeelewa? Katika kuhakikisha nagawa elimu hiyo, naigawa kwa mifumo pia ya semina. Si semina peke yake, kila baada ya miezi mitatu pia tunatoa mitihani kwa ajili ya kuona nani kafikia kiwango gani. Si umeelewa? Ndivyo tunavyokwenda kwa sasa. Kwa mpaka sasa hizi tangu vimeanza vipindi hivyo vya kila Ijumaa, ni wiki la pili nafikiri, kama sikosei. Ni wiki la pili. Ijumaa ijayo nani, Ijumaa ngapi? Na huwa vinaruka huko kwenye channel huko YouTube wapi?
Ndio.
Kila Ijumaa tunakuwa na kipindi. Kila Ijumaa tunakuwa na kipindi hapa. Lengo na madhumuni ni madaktari wa hapa kuwa na uelewa mkubwa zaidi wa kuweza kudili na mtu ili kuondokana na hizi lawama zingine. Itokee sasa we mgonjwa au muhitaji umeharibu mwenyewe matumizi ya dawa, lakini hata ukiharibu ni jukumu lako kunirudia mimi niangalie sababu ni nini. Kama umeharibu siwezi kukufokea au kukukasirikia kwa sababu najua wewe ni binadamu. Nitakuita bwana, hapa kuna makosa uliyafanya, hebu nenda karudie kufanya hiki. Si umeelewa? Na kama ni tatizo la kimizimu nakwambia bwana, hebu tuachane na hizi dawa kwenda kurudia tena, tukupeleke tu hatua ya mwisho kule tukaombe msaada wa mizimu wa kushughulikia upone. Sawa, katika upande wa mawasiliano ya kuweza kutupata sisi, kwanza itambulike kwamba tiba hizi tunazozitoa sisi hatumshawishi mtu kwamba ni lazima aje kwetu sisi. Si umeelewa? Tunatoa elimu ili wafahamu undani zaidi wa tamaduni zetu za asili. Ndio focus yangu kubwa zaidi. Na pia mimi huwa nadili na hata kama mtu anakuja anataka ushauri wa kitiba, naweza nikampa ushauri na akajitibu kwake. Kama ana mitishamba hapo nyuma, anaweza akazunguka akachuma matawi yake akajifusha na akaondokana na changamoto hizo. Umeelewa? Kwa hiyo nipo kwa asilimia kubwa, karibu asilimia 85 niko kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwa wale ambao pengine anahisi kwamba kwa Dr. Riziki naweza nikasaidika kwa namna moja ama nyingine, ndo anaweza akanitafuta. Kwa hiyo ambapo binafsi yangu mimi kwanza naamini kabisa kwamba hata ushauri ni sehemu ya tiba. Unapokuja nikakushauri jambo fulani, pia ni sehemu mojawapo ambapo itakufanya wewe kuweza kufanikiwa hitaji lako. Sawa? Sio lazima nikupe mizizi. Lakini kwa yoyote atakayehitaji sasa tiba kutoka kwa Dr. Riziki, namba zangu mimi binafsi ni 0748 30 60 60. Hiyo ni namba yangu ambayo unaweza kunipata Vodacom M-Pesa hiyo. Lakini pia kwa namba ya Tigo ni 0716 75 73 73. Hiyo ni Tigo ambayo pia unaweza ukanipata. Kwa wahitaji wa huduma zangu mimi, sasa hivi tumekuwa na huduma hapa Tanzania pamoja na Kenya. Kwa upande wa hapa Tanzania napatikana Dar es Salaam. Hapa nilipo ni Kunduchi Mtongani. Kwa wale wanaotoka maeneo ya mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wanapanda gari moja kwa moja mpaka Makumbusho. Makumbusho pale anaweza akachukua daladala ikamleta mpaka Kunduchi Mtongani, daladala za Kunduchi. Akishuka tu Kunduchi Mtongani pale, akiuliza bodaboda yoyote pale kwa Dr. Riziki, anamleta mpaka hapa. Akifika sijui Kunduchi mwisho kule zinazogeuzia gari pia kule baharini, akishuka tu hapo akiuliza pia mabodaboda kwa Dr. Riziki, wanamleta mpaka hapa. Lakini pia kwa upande wa Nairobi, ofisi zetu ziko Njiru Garage pale. Kwa upande wa Mombasa, ofisi zetu zinapatikana sehemu moja panaitwa Mariakani. Hapo pia kuna ofisi yetu. Ingawa mpango mkakati tena kwa watu wa Burundi wajiandae, nafikiri mpaka mwezi wa 6 mwaka huu tunaweza tukawa na tawi lingine huko Burundi, lakini tuko kwenye mikakati hiyo.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio?
Na kundi letu.
Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.